Tamati ya ziara ya siku 2 ya kujipigia debe katika kaunti ya Narok ilijaa shughuli chungu nzima. Waziri Mkuu Raila Odinga akikutana na viongozi wa wanawake na viongozi wengine kabla ya kufanya mkutano wa hadhara katika uwanja wa michezo wa Narok. Odinga, ambaye aliandamana na viongozi kutoka Bonde la Ufa, alielezea imani yake kuwa ODM kitaunda serikali mwaka ujao.
Nataka kila mwanaume na mwanamke ambaye amehitimu umri wajitokeze, waende wajiandikishe kama wapigaji kura. Hiyo ndio wewe utakuwa mwanajeshi ya Agwambo ambaye una bunduki na risasi. Sawa sawa. Ili nikisema forward march, forward march, about turn, about turn, fire, fire.
Odinga amesema kuwa ana ari ya kutekeleza katiba mpya ili maisha ya wananchi yaimarike na kuwarai wananchi kujisajilisha kwa wingi kupiga kura ili wakati ukiwadia wapigie kura chama cha chungwa kuanzia mashinani hadi urais. Wito wa kuwataka wabunge waliokiasi chama cha ODM kurejea kwenye chama ulirejelewa tena.
Na nikaona rafiki yangu Mheshimiwa William Ruto akisema ukiona waziri mkuu mwambie ninamtafuta. Sasa mimi nitamwambia yeye nimeona waziri mkuu na anasema tuko tayari kuonana na wewe.
Na iwe mazungumzo ya ukweli na sincerity. Isiwe mazungumzo ya kuzungumza na mkono mwingine huko nyuma. Tuko pamoja? Kwa sababu hakuna mtu ambaye alifurushwa kwa ODM.
Swala hili linajiri wakati ambapo kiongozi wa kampeni za urais za Odinga Eliud Owalo amekanusha habari kuwa Odinga anamtaka mbunge wa Eldoret Kaskazini William Ruto kumuunga mkono ili awe rais kwa miaka 5, ambapo atampa Ruto usemi katika uteuzi wa baraza la mawaziri. Chama cha ODM kilijiuza kwa wananchi katika ukumbi wa KICC hapa jijini Nairobi na kusema kuwa mgombea mwenza wa Odinga atachaguliwa na baraza kuu la chama hicho. Huko Kajiado Kaskazini, mbunge wa eneo hilo Moses Ole Sakuda ambaye amechaguliwa majuzi alifanyiwa hafla ya kukata na shoka ya kurejea nyumbani kutoa shukrani. Hafla hiyo ilihudhuriwa na mgombea urais Eugene Wamalwa na vigogo wa chama cha The National Alliance. Wanachama hao walikashifu sana mkutano kati ya Ruto na Raila, wakimtaka Ruto asikubali chochote kutoka kwa Raila. Aidha, mwenyekiti wa kamati ya watu mashuhuri barani Afrika Kofi Annan alikosolewa vikali kwa kusema kuwa Kenyatta na Ruto hawafai kugombea. Mbunge wa Eldoret Kaskazini William Ruto naye alisalia huko Pwani hii leo akikita kambi huko Ukunda katika kaunti ya Kwale. Ruto aliitaka serikali kushughulikia matatizo ya wapwani ambayo yanakisiwa kuchangia kuchipuza kwa kundi la Mombasa Republican Council.
Vijana wa pwani hii wanalishwa unga, sasa wamesajiliwa katika MRC, wengine wanapelekwa katika vikundi vya terrorism. Mimi nataka niseme hivi, hatuwezi tena kufunga macho yetu kuona maneno hapa pwani.
Ruto na wabunge walioandamana naye waliwataka wapwani kutetea haki zao kupitia njia za kisheria. Ruto ameahidi kuwa serikali ya URP itahakikisha kuwa jamii zilizotengwa zimepata haki zao kupitia mfumo wa ugatuzi.
Serikali itakayofanya jukumu na jitihadi za kuhakikisha ya kwamba tunasuluhisha mambo ya ardhi, mambo ya absentee landlords, mambo ya masquatter, mambo ya vijana, mambo ya drugs. Serikali hiyo lazima iwe ya kusema na kutenda.
Ikiwa uko kwenye chama ambacho wajua hakitaunda serikali, basi jitayarishe kuhama, na nafurahi wengi wameanza kuhama kuja kwa chama ambacho kitaunda serikali.
Tukisalia huko Pwani, mbunge wa Mvita Najib Balala amewataka wananchi kuwachagua viongozi wanaojali maslahi ya wananchi na ambao watatekeleza maendeleo. Akifungua afisi ya chama chake cha Republican Congress huko Voi, Balala aliwataka wananchi wafanye uchaguzi wa amani, akisema kuwa wapwani wasiachwe nyuma.
Ikiwa sisi wa pwani hatuwezi kujipanga, tutapangiwa maisha yetu.
Hatimaye wanakanu walizuru eneo la Baragoi, kaunti ya Samburu, kumpigia debe Peter Lenges achaguliwe kuwa mbunge. Mwenyekiti wa chama hicho Gideon Moi akisema kuwa KANU kingali imara. Wanakanu walimsuta Kenyatta kwa kukitema chama chao. Aidha, tetesi kuhusu wanawake wa kutosha kuchaguliwa bungeni mwaka ujao zilijadiliwa. Salat anasema kuwa waliounda katiba mpya walitaka tu kuharibu nchi kwa kuweka vikwazo visivyoweza kuondolewa. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.